Kaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, as-salawatu al-khams, sala tano hizi za fardhi, waljum'atu ila aljum'a, na Ijumaa mpaka Ijumaa, yani sala ya Ijumaa mpaka sala nyingine ya Ijumaa, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahunna, ibada hizi zinafuta makosa yale yaliyofanywa baina yake hapa katikati. Sala mpaka sala umefutiwa makosa, Ijumaa mpaka Ijumaa umefutiwa makosa, Ramadhani mpaka Ramadhani umefutiwa makosa katikati pale. Na tuzingatie sana anavyotupenda Mola wetu mtukufu kwamba sala mpaka sala hichi ni kifutio cha kila siku. Yani hataki Mola wetu sisi tubakiwe na madhambi. Ndio maana kila siku mara tano wewe unafutiwa makosa yako, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine kwamba araaitum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin hal yabqa min daranihi shay, yani mnaonaje laiti kungelikuwa na mto wa maji hivi, unapita maji ambao upo katika nyumba au katika mlango wa nyumba ya mmoja wenu, kila siku akawa mtu yule anakoga katika mto ule mara tano, je, kutabakia katika uchafu wake chochote? Atabakiwa huyu na uchafu, anakoga mara tano kwa siku? Masahaba wakasemaje? La yabqa min daranihi shay, hakutobakia katika kiwiliwili chake taka yoyote ile. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fadhalika mathalu salawati alkhams, huo ndiyo mfano wa hizi swala tano. Yukaffiru Allahu bihinna alkhataya, Allah hufuta makosa kupitia swala hizi tano. Kama vile mtu unaingia katika mto unakoga kila wakati, kila wakati unakoga, kwa hiyo unafutiwa makosa. Kwa hiyo hicho ni kifutio cha makosa cha kila siku anavyotupenda Mola wetu. Lakini kuna kifutio cha kila wiki, Ijumaa mpaka Ijumaa, Lakini pia kuna kifutio cha kila mwaka, Ramadhani mpaka Ramadhani. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtu kubaki na madhambi, hakuna sababu. Ikiwa tutawafikishwa na Mola wetu, basi hakuna sababu ya kubakiwa na madhambi. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi tusitumie fursa hizi za kusamehewa madhambi ili kwamba tusibakie na aina yoyote ya makosa. Kwa hiyo as-salawatu al-khamsu, sala tano, waljum'atu ila aljum'a, na Ijumaa mpaka Ijumaa, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahunna, ibada hizi ni zenye kufuta makosa ya katikati yake. Majtunibatil kabair, pale yatapoepukwa madhambi makubwa. Majtunibat alkabair, pale yatapoepukwa madhambi makubwa, hapo ndipo watu wataposamehewa hayo madhambi yao madogo. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Kwa hiyo hadithi hii imekuja kufunga sasa yale madhambi ambayo watu watayosamehewa. Sio madhambi yote, bali ni madhambi madogo. Na ipi tofauti kati ya madhambi makubwa na madhambi madogo? Tofauti ni kwamba yale madhambi yaliyokuja na makemeo makali zaidi, kwa mfano yamewekewa had, kwa maana adhabu maalum hapa duniani. Atakayefanya hivi basi auawe, atakayefanywa hivi basi huyo akatwe, atakayefanya hivi huyo na yeye kadha, sawa, kama kuiba vile, kuzini, sawa. Kuna hadi maalum kama inavyojulikana, kupigwa au kuuawa na kadhalika, sawa. Au yakawa yameambatana na laana, sawa. Atakayefanya hivi basi huyo amelaaniwa. Hayo ndio yanakuwa madhambi makubwa, sawa. Lakini madhambi madogo ni yale ambayo yamekuja makatazo tu.
Ya moja kwa moja, sawa eh? Ni madhambi ambayo tumekatazwa, usiangalie jambo la haramu, sawa eh? Usisikilize haramu, umeelewana? Na kadhalika katika madhambi ya aina kama hiyo, hayo yanakuwa ni katika saghair, madhambi madogo. Sasa ya namna kama hiyo ndio yanafutwa kwa hizi ibadati. Lakini yale madhambi makubwa ni sharti kwanza ulete toba ya kweli. Ulete toba ya kweli ndipo utaposamehewa dhambi zile. Na toba au masharti ya toba maarufu yanajulikana. La kwanza ni nini lipi mashekhe? Al-iqla'u ani dhambi, yani kujivua kutoka katika ile dhambi yenyewe, usiwemo mle. Sio unatubia dhambi na wewe umo umo. Hapo bado inakuwa sharti ya toba haijakamilika. Unatubia kutokana na haramu lakini bado unaendelea nayo na kadhalika. Kwa hiyo kwanza ujivue katika ile dhambi. Lakini la pili, annadamu ala ma madha, yani kujuta kwa yale yaliyopita. Ukishajivua, ukishatoka kabisa kule, ushaachana nayo, basi ujute kwa yale ambayo uliyoyafanya. Yani isiwe kwamba unaacha lakini huku unayatamani uyafanye, hujuti. Hapo itakuwa sharti ya toba haijakamilika, ni lazima ujute. Lakini sharti ya tatu ni alazmu ala adami alaud, uazimie hasa kiukweli, kiudhati ya kwamba hutorejea yale makosa uliyoyafanya. Sawa eh? Isiwe kwamba una matarajio kwamba mimi kwa kipindi hichi tu sasa hivi ndio nitaacha haya, lakini baada ya muda fulani mimi nitarudi huku. Isiwepo kitu kile. Sawa eh? Alafu kama kuna haki ya mtu basi uweze kumrejeshea. Kama una kitu umempora mtu, umemwibia, umemdhulumu, umrejeshee. Na kama umemvunjia heshima basi ukamuombe radhi. Sawa? Ndo hayo mambo ya ugomvi na kutokusemeshana na kadhalika. Kuomba na radhi, kusameheana. Hapo sasa toba itakuwa ndio imekamilika hapo. Lakini kinyume na hivyo itakuwa toba bado haijakamilika. Kwa hiyo madhambi makubwa ni wajibu kuleta toba kwa kila dhambi ili tuweze kusamehewa. Ingawa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameahidi kwamba anaweza kusamehe madhambi yote isipokuwa shirki. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah hasamehe dhambi ya kushirikishwa yeye na anasamehe dhambi za chini ya hapo kwa amtakaye. Hili liko wazi. Lakini isije ukategemea hapo ukasema kwa kuwa sio shirki bwana, Mwenyezi Mungu anaweza akanisamehe. Mwenyezi Mungu Ghafuru Rahim. Ndiyo, Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim, lakini mbona umesahau kwamba Mwenyezi Mungu Shadidul Iqab, ni mkali wa kuadhibu? Lazima haya tuyaweke katika mizani sawa. Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Inna Allaha shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu ikiwa utaadhibiwa. Kwa hiyo hatutakiwi tujiaminishe katika makosa yetu. Kila kosa ikiwa ni kubwa ikiwa ni dogo, ni lazima kuliletea toba na kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Na tusidharau makosa madogo. Makosa madogo si kitu cha kudharau kabisa, kwa sababu anasema wanazuoni, al-israru ala saghairi kabair, yani kuendelea na makosa madogo madogo ndiyo madhambi makubwa hayo. Ile kuendelea nayo yale madhambi madogo, basi ndiyo dhambi kubwa hiyo, kwa sababu ndio tayari ushadharau, ushaona kwamba ni jambo linalofaa. Kwa hiyo tunatakiwa tutahadhari na aina Zote za makosa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, walladhina idha fa'alu fahishatan, katika kutaja sifa za waja wema, na wale ambao watapofanya madhambi machafu, yani dhambi kubwa kama ilivyotafsiriwa na baadhi ya mufassirin, au dhalamu anfusahum, au wakazidhulumu nafsi zao kwa madhambi madogo, dhakaru llaha, humkumbuka Mwenyezi Mungu, wastaghfaru lidhunubihim, na huomba msamaha kwa zile dhambi zao. Waman yaghfiru dhunuba ila Allah, na ni nani anayesamehe madhambi isipokuwa Allah? Hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa Allah. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, na wala hawakuendelea, hawakudumu na yale makosa waliyoyafanya, hali ya kuwa wao wanajua kwamba haya ni makosa. Kwa hiyo hizo ni sifa za waja wema. Hao ndio malipo yao, watapata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na radhi zake na pepo. Ja'alana Allahu minhu. Kwa hiyo waja wema hawaendelei na madhambi siku zote, akishatanabahi basi hurudi kwa Mola wake. Tayib. Kwa hiyo fa idha kanat hadhihi alfaraidhu al'idham, sasa zitapokuwa hizi fardhi kubwa kubwa, fardhi za sala, fardhi za sala Ijumaa, fardhi za Ramadhani, wa minha salawatu alkhams, zikiwemo sala tano, la taqwa ala takfiri alkabair, hazina nguvu ya kuweza kufuta madhambi makubwa kama ilivyo katika hadithi. Kwa hiyo fama dunaha min fadaili al-a'mali min babi aula, kwa hiyo zile ambazo ziko chini ya ibada hizi ikiwemo hizi dhikri tulizozitaja, basi hizo ndo kabisa ndo haziwezi kabisa kufuta madhambi hayo makubwa. Sawa eh? Kwa sababu ukilinganisha hizi dhikri za baada ya sala na ibada yenyewe ya fardhi, basi utakutia ibada ya fardhi ni kubwa zaidi. Sawa eh? Kwa hiyo hizi sala za fardhi hazijafikia kiwango cha kufuta dhambi kubwa za mtu. Kwa hiyo je, hizi dhikri zitaweza? Kwa hiyo haziwezi. Tayib. Yuqalu hadha dhikr, kwa hiyo zitaletwa dhikri hizi baada alfaraghi min as-salati almaktuba, baada ya kumaliza sala za fardhi, kama warada fil akhbari, kama zilivyokuja katika yani akhbari, hadithi mbalimbali. Wadhahir, na kilicho dhahiri kinachoonekana, anna almurada an yaqula dhalika wa huwa qa'idun, kwamba mtu alete hali ya kuwa amekaa, ndiyo dhahiri ya hadithi. Walau qalahu ba'da qiyamihi wa fi dhahabihi, na kama atasema haya baada ya kusimama kwake na katika ile kutembea kwake, shamaliza kusali, amesimama anatembea sasa, anatoka, sawa, au anakwenda pahala kukaa ndani ya huo huo msikiti. Lauti kama atasema hivyo, fadhahiru annahu musibun aidan, dhahiri inaonesha kwamba na yeye pia amepatia vile vile, sawa eh? Idh la tahjira fi dhalik, kwa sababu halikufungwa jambo hili kwamba lazima ukileta uwe umekaa, halikufungwa. Ingawa kwamba ukiwa umekaa ndo utakuwa na utulivu zaidi na itakuwa ni heshima zaidi kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, sawa eh? Lakini wakati mwingine mtu anakuwa pengine anaharakia jambo, kwa hiyo anaweza akaleta huku anatembea. Walau shughila an dhalika thumma tadhakkarahu fadhakarahu, yani laiti kama atashughulishwa, mfano ametoka hapo tena amesalimiana akajisahaulia, akasema kwamba doh, kumbe sikuleta mie zile dhikri za baada ya swala. Kwa hiyo akaleta pale alipokumbuka. Fadhahir, kwa hiyo kilicho dhahir, husulu ajrihi alkhas lahu aidan, kwamba atapata ujira wake huu uliotajwa vile vile, kwa sababu alisahau na kalamu imenyanyuliwa, rufia alqalamu an thalath, kalamu imenyanyuliwa kwa watu watatu, akiwemo annasi, aliyesahau mpaka akumbuke, au kama ilivyokuja idha kana qariban li'udhrin. Kwa hiyo ikiwa ataleta Kwa karibu tu, kwa sababu ya udhuru uliotokezea atazipata fadhila zake, yani isiwe muda mrefu. Sawa. Ama lau tarakahu amdan, ama akiwa ataziacha hizi dhikri kwa makusudi, ataziacha kabisa. Thumma stadrakahu ba'da zamanin tawilin, kisha akazileta baada ya muda mrefu kupita. Fadhahiru fawatu ajrihi alkhas, kilicho dhahiri ni kwamba yale malipo maalumu yatakuwa yameshapita muda wake. Sawa eh? Wa baqau ajri dhikri almutlaq lahu, lakini atapata ujira wa dhikri za ujumla. Kama ukileta dhikri kikawaida utapata ujira wako na thawabu zako za kuleta dhikri, basi utazipata, lakini sio hizi, huu ujira mahsusi wa kusamehewa madhambi. Sawa eh? Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi kwamba tuzilete hizi dhikri baada tu ya sala za fardhi. Tatoka nje basi mara nyingi unasahau tena, inakuwa tena unashughulika na mambo ya huko. Lakini kama hatuna haraka sana, vyema tukazileta tukamaliza tukaomba dua, halafu tena mtu akaenda anakoelekea. Pia tunajifunza anna hadha dhikra sababun limaghfirati dhunubi, kwamba dhikri hii ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake, wa takfiri sayiat, na kufutiwa makosa. Walmuradu takfir saghairi dhunubi, kama tulivyoona kwamba makusudio ni ile kusamehewa madhambi madogo. Ama madhambi makubwa yatapaswa kwamba mtu alete tauba. Amesema Bibi Aisha radhiyallahu anha, adh-dhikru ba'da al-insirafi min as-salah, kuleta dhikri baada ya kumalizika sala, huwa mithlu mashi al-mir'ati ba'da siqaliha, ni mfano wa kupangusa kioo baada ya kuingia kama mavumbi hivi, kuchafuka chafuka. Yani kioo kimeshasafishwa, tumefahamiana eh? Kishakoshwa pale, si yale maji maji yanabakia, unapata unakuwa huoni vizuri eh? Kwa hiyo kutahitajika nini? Kupanguswa ili kiwe kikavu na upate kuona vizuri. Sasa ndo anasema kwamba kuleta dhikri baada ya kumaliza swala ni kama vile kupangusa kioo baada ya kusafishwa vizuri, baada ya hiyo kupatwa mavumbi na kadhalika. Kwa hiyo fa inna salata tasqulu alqalb, kwani hakika ya sala husafisha moyo, moyo unasafika, unakoshwa. Sasa baada ya kukoshwa tena utahitaji kukaushwa. Sasa hizi dhikri ndo zinakuja kukausha kausha yale maji maji ya swala, sawa ili moyo upate kufanya kazi vizuri. Hao ndio watu waliofahamu maana ya hizi ibadat. Wadhikru aqiba salati laysa biwajibin, na kuleta dhikri baada ya sala za fardhi si jambo la wajibu, kwa maana tunaweza kusema kwamba fardhi. Faman arada an, kwa hiyo ikawa kwamba mtu akiondoka inakuwa labda kama amefanya dhambi, sawa, sio kwamba ni fardhi. Kwa hiyo faman arada an yansarifa fala yunkar alayhi. Sasa ataitaka kuondoka hakemewi wala hakaripiwi wala hagombwi. Walakin yanbaghi lilma'mum, lakini itampasa huyu maamuma huyu alla yakuma hatta yansarifa alimamu anil qibla, kwamba asinyanyuke pale alipo mpaka imamu wake ageuke kutoka kile ule upande alioelekea kibla kule, sawa. Ima ataelekea upande wa mashariki au atawaelekea wale maamuma, zote zina sihi hizo, sawa eh? Kwa hiyo maamuma, hata kama una haraka, basi msubiri yule imamu wako ageuke tu. Akishageuka tena pale utaweza kunyanyuka, lakini usije ukanyanyuka kabla hajageuka, utakuwa unajikosesha fadhila, sawa, utakuwa unajikosesha fadhila. Kwa hiyo wala yanbaghi lilimami, lakini haimpasi pia imamu an yaquda ba'da salami mustaqbila alqibla, kukaa sana tena baada ya kushakutoa salamu Huku ameelekea kibla tu, sawa. Hatakiwi akae sana, kwa sababu kuna watu watataka waondoke na wanamsubiri yeye ageuke. Kwa hiyo kama tulivyotangulia kusema katika darsa zilizopita kwamba akishamaliza tu zile istighfar mara tatu, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, hapo sasa ndo atageuka. Akishamaliza hivyo tu ndo atageuka tena, asisubiri mpaka amalize mpaka na dhikri hizi, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Wakati mwingine atakuwa na wadhiki watu.